Na shabiki mwingine wa mwanadada mrembo ambaye amejitokeza leo kumwangalia wana mnyama Simba akifanya mawindo yake. Dada, mambo vipi?
Mambo poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Umependeza.
Asante, kawaida.
Hii yote ni Simba, kwa ajili ya Simba.
Kwa ajili ya klabu yangu pendwa.
Ni shabiki au mwanachama? Tuanzie hapo.
Mwanachama shabiki wa Simba kindakindaki.
Wapo wanaobeza bwana kwamba Simba sasa hivi kupata kwa matokeo imekuwa ni kwa kusua. Kwako hili swala sio kama mwanamke shupavu unalizungumziaje?
Unajua mpira ni uwanjani na mpira ni dakika 90 na mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo kubeza hakurudishi matokeo mengine yasiweze kutokea. Kubeza kupo tu. Hawa watoto wa mashangazi wakiwa wanaongelea kwamba Simba hivi hivi, mimi hainishtui kama shabiki. Naamini kikosi changu ni kizuri, tena naamini katika kwa sasa hivi kuna ambao hawatanielewa, lakini Simba ina kikosi kizuri kuliko timu yoyote.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo mimi na imani na timu yangu. Kubeza ni vitu vya kawaida, ni mambo ya kawaida. Hata mara ya kwanza walianza hivyo wengine, maana tusiwaseme sana, wengine walisema Onyango mzee akawafunga, wakasema ehe, na ndio huyo huyo anawamaliza.
Wakasema Onyango mzee akawafunga, wakasema Boko mzee.
Kwa hiyo mimi niseme tu sioni cha ajabu. Pia niongezee kidogo, hata huyu Mayele naongezea kabisa, mchezaji wa Yanga, hamna kupindisha kona la nini. Amepata tu maarufu kwa sababu ameifunga Simba alivyokuja mara ya kwanza. Kwa hiyo ile inampa kichwani akili ya kuweza kuendelea. Na siku zote hata ukitaka mtoto wako afanye vizuri, msifie. Msifie. Ukiwa unamsifia inampa akili ya kujua kumbe natakiwa kuonekana hivi. Kwa hiyo ni confidence wanajenga, hiyo ndo nzuri ya kwao. Kwa hiyo sisi tutafanya zaidi ya hivyo.
Na leo matokeo labda kwa utabiri tu haraka haraka, Coast anaweza kala ngapi?
Kiukweli Coast leo hazipungui goli 3. Lakini sisi wenyewe tunatamani zaidi ya hapo. Inshallah tutashinda.
Zaidi ya goli 3.
Yaani haipungui 3, lakini sisi tunatamani zaidi ya hapo. Kwa hiyo inshallah tutapata matokeo.
Yasipopatikana napo
Kwa nini asipatikane?
kwamba Coast ni mteja tu.
Hapana, sio mteja. Yaani Coast ina timu nzuri na ndio maana inaweza kuwafunga watu ambao wanapata shida. Umeshaelewa eh? Kwa hiyo kama inaweza kuwafunga watu wanaopata shida ni timu nzuri tu. Lakini mimi na imani na kikosi changu. Yaani leo Coast sisi wale ni ndugu zetu, lakini haina maana kama watu wanavyosema si mtoto wa nini. Yani kwenye mpira mnatakiwa mnapatana. Lakini ninachotaka kusema ni kitu kimoja. Coast leo hawapungui goli 3 hapa Taifa.
Unaweza kunipangia first 11 yako ambayo unatamani kuiona leo?
Okay, naweza. Aishi Salum Manula.
Namba 1,
Inonga.
Inonga namba 2, namba 3,
Onyango. Okay, Lwanga.
namba 4,
Then Kanut.
namba 5,
Mzamiru.
namba 6,
Morrison.
namba 7 huyo.
Okay. Then Morrison namba 7, yes. Hey, Isbek Shabalala na Mohamed Shabalala na Kapombe nadhani inakuwa wapo muhimu au lazima sasa. Au 9.
Ndio.
Hapo amekosekana wa wapi?
Umemisi John Bocco, Muga,
Nakuja kwenye forward sasa hapo. Sako nadhani bado ni mgonjwa. Kwa hiyo natamani sana Mugalu pia nadhani bado ni majeruhi. Kagere aanze namba 10 huyo, bado mmoja nadhani na Kibu Dennis.
Kibu Dennis, Banda.
Yes. Banda ataingia sub.
Au sio? Basi bwana, hivyo ndivyo shabiki wa Simba Sports Club, mwanadada mrembo ambaye amekupangia kikosi chake pendwa. Nadhani leo mkono unaweza kuhusika kwa namna moja ama nyingine. Anasema liwalo
Na liwe tumeipenda wenyewe, acha ituue. Tumeipenda. Lakini nataka kusema kitu kimoja cha mwisho, tafadhali tafadhali.
ndio
Nataka kusema kitu kimoja cha mwisho. Hizi ni kelele tu. Kelele hazisumbui, ubingwa upo pale pale. Unanisikia vizuri ninachokwambia? Hizi mbio tu hizi. Ubingwa uko pale pale. Hizi mbio za kawaida, ubingwa uko pale pale Msimbazi. Acha watu waendelee tu. Ubingwa, nisikilize vizuri. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba kuna mtu atachukua ili kombe. Haiwezi kubadilika. Wache tu waingie wafanye wanavyovifanya. Mimi ninachokwambia ubingwa uko pale pale.
Ubingwa Msimbazi.
Yaani ubingwa uko pale pale. Acheni tu wahangaike. Alafu tahadhari ni muhimu. Unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Unajua ukiamini sana afu ukaja ukapata shida, inaweza ikaleta shida. Sio baadaye tukazika ndugu zetu. Ushanielewa? Wasiweke sana wanachokiweka. Haiwezi kuwa hivyo. Ubingwa uko pale pale.
Ubingwa Msimbazi
Acha waje wajaze mapato yaingie, lakini mimi ninachojua ubingwa uko Msimbazi. Cha msingi yani kuna namna nchi inaweza kaja kupata matatizo kidogo. Mashabiki wa mashangazi wanakuwa yani wanachokipata sasa hivi ikitokea tofauti, kuna matatizo yatatokea. We kama nani mtangazaji, I mean mwenye chombo hiki, huo pia unajaribu kuambia Yanga au na timu nyingine kwamba hivi ukiwa umejiandaa kisaikolojia unashinda, alafu ushindi inakuwaje? Mimi naona shida kwa sababu na ndugu zangu ni Yanga, sitaki kuwazika, sio wakapata shida.
kwa noma
Ushanielewa vizuri? Yani sitaki wapate shida. Waikubali tu kama mimi sasa hivi. Mimi sina stress. Nakaa kikosi changu kina akili, kina utulivu. Unajua kuna baadhi ya wadau wa soka wanaweza wakafanya mpira ukawa, yani wakaifanya timu moja ikawa ikajiamini. Sisi wenyewe ndo tunaoharibu mpira na ndo tunaojenga mpira. Kivipi ninavyosema? Ukiisifia sana timu inakuwa vizuri, lakini mimi nashukuru kikosi changu pamoja na makelele yote. Sasa hivi imekuwa Simba against Tanzania. Ushanielewa eh? Lakini wachezaji wanaingia na utulivu. Ingekuwa timu nyingine hizi pointi tusingezipata, lakini nawapenda sana wachezaji wangu. Sasa hivi sisi ni Simba against Tanzania na tumelikubali, na naombea heri wachezaji wangu wawe na utulivu. Haya ni maneno, yani wanavyoingia wasiwaze hivyo, wakitoka wasikilize, wakiwa uwanjani hivyo fresh. Yani sisi tumekubali, sisi ni Simba. Sasa hivi sisi hatuna mtu anayetusupport. Sisi tushajua yani kila namna inafanyika. Wengine wanatoa hela, unaona eh? Lakini inavyotokea kimataifa watu wapewe hela wasafiri, ushanielewa? Sisi vyote hivi tunaviona. Kwa hiyo kiufupi, si nchi imeamua kuwa Simba against sisi, basi fresh, haina shida.
Kama mbwai.
Kama mbwai iwe mbwai baba, lakini haina shida. Ila ikifika mwisho mtutafute, mtuambie tumewasaliti, lakini babu nyie hivi yani fresh.
Bwana, hayo ni maneno ya shabiki wa Simba ambayo wanaamua kumwaga yale ambayo yanamsibu moyoni mwake. Bwana, kaa karibu nasi, ni Kasi Media, usahau kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini kisha unagonga alama kengele, utakuwa umetisha kinoma noma. Yes.